Jambo la kwanza nadhani tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuamsha salama salimini na kukutana mahali hapa, lakini pili, kabla ya yote ningependa kutoa pole kwa janga kubwa ambalo limetukuta kama taifa kwa kuweza kuwapoteza wapendwa wetu kwenye ajali ya kubomoka kwa jengo. Kwa hiyo nadhani kama Watanzania tuko kwenye majonzi makubwa ambayo yametukuta, lakini yote na yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kwani yeye ndiye ametoa na yeye ndiye anayetoa. Asante. Kiujumla kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuona tuko kwenye namna bora zaidi ya kuweza kuhakikisha tunapata matokeo chanya katika uwanja wa nyumbani, na kama mlivyo mashahidi Watanzania kwa sasa, kila Mtanzania ana matumaini na timu ya taifa, kila Mtanzania anaamini kwa namna bora ambayo tunayo timu yetu kwa sasa, tuko kwenye namna nzuri na bora ya kuweza kuqualify na kwenda kwenye mashindano haya ya AFCON. Tumekuwa kwa kipindi kirefu tulikuwa tunasuasua kwa ajili ya kuqualify, lakini kwa hivi karibuni tumeona mapinduzi ya mapinduzi makubwa katika timu za taifa. Vile zile timu ambazo zilikuwa zinaonekana ndogo sasa hizi zimekuwa kubwa na zimekuwa na consistency za kuweza kuqualify na kushiriki mashindano haya. Kwa hiyo vivyo hivyo Tanzania tumeendelea kuwa na matumaini na Taifa Stars, na kwetu kama wachezaji tunalijua hilo na tumejiandaa vyema kwa ajili ya vita. Maana sote tunaamini na tumejiandaa kwa ajili ya vita, na kesho haitokuwa tu mchezo wa mpira wa miguu, lakini itakuwa ni vita dhidi ya wapinzani ambao watakuja nyumbani, na kubwa kuhakikisha Tanzania inashinda vita hii, na kwa pamoja tuna qualify na tuna kupitia mchezo huu tunasahau yale magumu ambayo yametukuta saizi na simanzi na majonzi tuliokuwa nayo, lakini kupitia mchezo huu basi matokeo yawe faraja kwa ajili ya kutufariji mioyo yetu kwa kuwapoteza kwa namna moja au nyingine wapendwa wetu. Nadhani pia tuna historia nzuri, nikijaribu kuweka sawa kwa sababu nasema kuna historia nzuri. Ukiangalia kwenye michezo ya mwisho ya kuqualify kwenda AFCON, mara zote tumekuwa na matokeo mazuri. Tukikumbuka AFCON za 2018 tuliweza kumfunga Uganda tukiwa nyumbani na kwenda kuqualify, lakini pia mara ya mwisho ya 23 tuliweza kupata matokeo mazuri tukiwa away Algeria. Kwa vivyo hivyo tunaenda kwenye mchezo ambao tunatakiwa tushinde ili tuweze kuqualify na tuko katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo tumekuwa na historia nzuri ambayo inampa nguvu kila mchezaji kuamini kwamba historia zile ambazo zimeweza kutokea zinaenda kujirudia. Lakini haiwezi kwenda kujirudia kwa historia peke yake, lakini itaenda kujirudia kwa namna bora ambao wachezaji tutaenda kupambana kuhakikisha tunamwaga jasho na damu ili tuweze kupata matokeo ya ushindi uwanja wa nyumbani. Sote tunaamini tunaenda kucheza na timu nzuri Guinea, na ina wachezaji wazuri. Kwa hiyo tunawaheshimu kwamba utakuwa ni mchezo mgumu na utakuwa ni mchezo wa kimbinu zaidi, lakini kwa kuondoa hayo yote bado haiondoi ubora wetu tuliokuwa nao, lakini pia ule unyumbani tuliokuwa nao, lakini pia na maandalizi mazuri ambayo tumejiandaa kwenye kipindi hiki, na kama waandishi wa habari mtakuwa mashahidi, tumekuwa kidogo na siku nyingi kidogo kwa ajili ya kuweza kufanya maandalizi mazuri ya hii michezo miwili. Kwa hiyo tunaenda kukutana na Guinea tukiwa tuko vizuri na tunajua ubora wao, lakini pia tunafahamu zaidi ubora wa wachezaji wetu, lakini pia tunajua kama sisi kama wachezaji ubora tuliokuwa nao, tukitoa 100% kwa namna bora ambao walimu wetu wameweza kutupa maelekezo na kutufundisha nini tunapaswa kufanya, tunaamini tunaenda kushinda. Kama nilivyokwisha kusema, na hata ukiangalia jambo zuri zaidi ni kwamba michezo miwili tuliocheza ya dhidi ya Kongo hatukuweza kupata magoli. Lakini kitu kizuri zaidi, mchezo wa mwisho ambao tumecheza dhidi ya Ethiopia tumeweza kufunga magoli mawili, lakini pia licha ya kufunga magoli mawili tuli create chance zaidi ya 6 kwenye ule mchezo. Kwa hiyo jambo kubwa zaidi kwamba tulitengeneza nafasi, lakini pia tuliweza kuzitumia nafasi mbili na kupata magoli mawili. Kwa hiyo tunaenda kwenye mchezo huu tukiamini kwamba tumefunga, tumekwisha kufunga. Kwa hiyo tuna ile mentality kwamba tumefunga na tunaweza kufunga. Kwa hiyo ile nadhani ni nzuri zaidi kuelekea mchezo huu ambao tunacheza nyumbani, Kwamba washambuliaji, wachezaji wanaamini kwamba uwezo wa kufunga tunao, na kwa sababu tumeshafunga kwenye mchezo uliopita. Kwa hiyo hiyo dhana nadhani itakuwa kidogo imeondoka kwa sababu tushafunga.